Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, sasa ni rasmi tumeingia katika viunga vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo mwili wa hayati Dr. John Magufuli unawasili hapa na simanzi ni kubwa kutoka kwa wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Vilio vinasikika kweli kweli kutoka kwa wabunge, namna ambavyo wanaomboleza hapa, vilio hivyo vikisikika kutoka kwao na wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wakiwa wako hapa kama sehemu ya waombolezaji sambamba na wabunge ambao nao wanaomboleza na Watanzania kwa siku ya leo, wakiwa wanaongoza Watanzania kutoka maeneo mbalimbali, na wao wanaomboleza pamoja kwa siku hii ya leo. Ni msiba mzito kweli kweli, simanzi imetanda kwenye viunga hivi vya Bunge, na baadaye kidogo nitakuunganisha na mwenzangu Victoria Patrick ambaye yeye atakuwa anakuletea matangazo kutokea hapa kwenye viunga hivi vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akituarifu na kinachoendelea kwa hivi sasa na kutoka hapa kwenye viwanja hivi. Na mtazamaji na msikilizaji wa TBC, vinasikika vilio visivyomithilika kutoka kwa wabunge walioko hapa. Simanzi imetawala, ni simanzi kweli kweli. Mwili huo unapelekwa taratibu na askari hao maalum kwa ajili ya kwenda kuwekwa sehemu ambapo mwili huo utakuwa unaagwa kwa siku ya leo na wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni simanzi iliyotanda kwenye viunga hivi vya Bunge, si wanaume si wanawake, machozi yakimiminika kutoka kwenye nyuso za wabunge hawa, namna ambavyo wamepokea msiba huu haswa baada ya gari hii kuingia kwenye viunga hivi vya Bunge. Imekuwa ni simanzi kubwa kwa wabunge hawa ambao wamepigwa na simanzi, ganzi ikiwa imetawala kwenye mioyo yao, Kitu kinachoweza kuelezeka kwa wepesi ama kwa uharaka kutokea kwenye viunga hivi vya Bunge.
Waheshimiwa wabunge, naomba tutulizane, tulizane, waombolezaji wote tutulizane. Tumekutana hapa kwa mambo mawili makubwa. Kwanza, kuaga ndugu yetu, mwenzetu, kiongozi wetu, rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwanza kumwaga, lakini pili kumwombea kama wenzake. Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na upande wa serikali kote kwa kutupitisha kwenye ratiba hii ambayo ni ngumu kwa siku ya leo, ambapo ndipo tuna shughuli ya kitaifa kwa ajili ya kumwaga mpenzi wetu. Tunasema asante sana. Kwa jinsi hiyo muda wetu ni mdogo, na kwa hiyo nitaongoza shughuli moja kwa moja katika shughuli hii. Kwa hiyo naomba ushirikiano wenu kwa sana. Naomba kwaya ya Bunge tuimbie wimbo wa taifa na wimbo wa Afrika Mashariki.
Moja kwa moja naomba niite Mheshimiwa Shani Raymond lakini maiki hiyo pale, Mheshimiwa Anna Jambo pale. Karibu.
Mheshimiwa Job Augustino Ndugai, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Zuberi Maulid, Spika wa Bunge la Zanzibar, Mheshimiwa Katibu wetu wa Bunge, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu jamaa, marafiki mlioungana nasi hapa bungeni. Nimesimama hapa kwa unyenyekevu mkubwa nikiwaomba sasa tumuombee ndugu yetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekuwa mmoja wetu katika jumuiya hii ya Bunge kwa kipindi chake chote alichokuwa mbunge na waziri katika serikali yetu, na hatimaye akawa rais, akawa bado ni mmoja wetu. Naanza ibada hii katika jina la Baba, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Mtakatifu, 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 Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tunakushukuru kwa zawadi ya uhai. Ulituumba sisi wanadamu kwa mfano wako na ukatupa utashi ili tukujue, tukupende, tukutii na tukutumikie na mwisho turudi kwako mbinguni. Tunakuomba umpokee hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliyekubaliwa nawe. Wewe ndiye uliyependa azaliwe nchini Tanzania na ukaruhusu tumchague kuwa rais wetu, na Roho wako Mtakatifu akamuongoza vyema. Alitekeleza majukumu yake kwa bidii na ujasiri. Alikuwa mvumilivu, mwema na mwajibikaji wa mfano wa kuigwa nchini kwetu na kwingineko duniani. Daima alitukumbusha amri uliyotupa watu wote kufanya kazi. Alikuasa siku zote, tutangulize wewe na kukutumainia. Alijitahidi kulishika neno lako na kuliweka kwenye matendo kwa unyenyekevu mkubwa. Tunakuomba umpatie tuzo uliyoahidi ya furaha ya milele mbinguni. Tunamwombea faraja mke wake, mama yake mzazi, watoto, ndugu zake na wote waliohuzunishwa na msiba huu, hasa Watanzania wote. Zaidi sote tunaliombea kifo chema, kwani hatujui siku wala saa utakapotuita, ee Mungu. Tunamwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Naomba ndugu zangu msimame kwa heshima, tumalizie kwa ile sala aliyotufundisha Bwana. Baba yetu, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe kosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Roho ya hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli ipate rehema kwa Mungu, ipumzike kwa amani. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Asante sana Mheshimiwa Shani Raymond, naomba tukae. Yeye ni mmoja katika washiriki kwa niaba ya wabunge wa Katoliki na ndiye mwenyekiti wa jumuiya ya Wakatoliki. Namwomba sasa kwa upande wa CCT Mheshimiwa Anna Mkenda.
Mheshimiwa Spika, leo ni siku nyingine ya kipekee kwetu kukutana hapa tukiwa tumegubikwa na huzuni mkubwa kumuaga kipenzi chetu sana hayati Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliyetuongoza kwa uweledi mkubwa na mapenzi makubwa kwa Watanzania. Hakika ameacha alama ambayo hatutaweza kusahau. Naamini njia aliyotuonyesha kwetu hatutaweza kuweza kufikia malengo aliyoyatarajia kwa Watanzania. Basi kwa kuwa muda wetu ni mfupi sana, ninasimama hapa nitoe pole kwa mke wa mpendwa wetu hayati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mama yetu Janet pamoja na familia kwa ujumla. Hakika hayati Dr. John Pombe Magufuli amepiga vita vyake vizuri, mwendo amemaliza, apumzike kwa amani. Naomba tuombe. Mtakatifu, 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 mfalme wa amani, Mungu wetu, tunakushukuru kwa mema yote uliyotutendea katika kipindi chote cha uhai wa mtumishi wako. Ulimpa nguvu, uwezo, uhodari, ubunifu na upendo kwa Watanzania, na sasa amemaliza kazi, umemruhusu alale. Kwetu sisi huzuni kuu, kwa kuwa hatumuoni tena katika ulimwengu huu. Tunaomba utupe nguvu na baraka zako kwa viongozi wote waliobaki, waweze kutimiza majukumu yao kwa ajili ya mustakabali wa Tanzania. Tunapoanza kuanza msimu mpya, usituache Bwana. Mpe Mama Samia Suluhu, rais wetu mpendwa, faraja kuu. Mpe Baba Waziri Mkuu wetu Kassim Majaliwa faraja kuu. Mpe Baba Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania faraja kuu. Baba mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya amani ya Tanzania. Unatupenda Watanzania, tunajiachilia mikononi mwako safari zote hizi ambazo zinazoenda kwa mpendwa wetu, mtumishi wako, Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli ambaye leo anaitwa hayati, uongoze msafara mzima mpaka atakapolazwa tarehe 25 pale nyumbani Chato. Tunakuachia ya Baba katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo. La milele mpe Bwana na mwanga milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Asante sana Mheshimiwa Anna Lupembe, yeye ni mwenyekiti wa wabunge wenzake wote. Sasa tumwite Mheshimiwa Omar Ali Omar ambaye ataleta dua kuwakilisha waheshimiwa wabunge wenzake. Omar Ali Omar, mbunge wa Wete.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Awali ya yote, kwanza kwa heshima na taadhima, naomba sote tuliopo katika hadhara hii ya kuuaga mwili wa mpendwa wetu, basi ndani ya nyoyo zetu tuseme tumemsamehe kwa nafsi zetu, ili Mwenyezi Mungu mtukufu aweze kumpokea. Naomba kwa sekunde mbili tu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ewe Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi na vilivyomo katika ardhi na mbingu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako, tunamuomba Mwenyezi Mungu umlaze mahala pema mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli apumzike kwa amani. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa uwezo wako na utukufu wako na rehema zako na baraka zako, mjalie mpendwa wetu, umuondoshee adhabu za kaburini. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, umjalie mja wako huyu hayati John Pombe Magufuli safari yake uifanyie wepesi, na kila lenye uzito Mwenyezi Mungu wewe unalijua na umuondoshee uzito huo. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa utukufu wako na rehema zako na baraka zako, uipokee roho yake kwa salama na amani.
Mwenyezi Mungu tujalie na sisi tuliobakia, akiwemo rais wetu mpendwa Mama Samia, utujalie tuishi kwa amani na upendo, ya Rabbi, kwa fadhila zako na utukufu wako na rehema zako. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin.
Asante sana sana Mheshimiwa Omar Ali Omar kwa dua hiyo. Naomba kila mmoja wetu aendelee kuwa anaomba kwa imani yake mwili wake uondoke. Moja kwa moja nimkaribishe Mheshimiwa Naibu Spika kufikisha kwa ajili ya kuapisha, na atafuatia na Mheshimiwa Spika wa Bunge Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, viongozi wote mlioko hapa machache.
Watanzania tunamwamini Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, na tunaamini ndiye Joshua yetu atakayetufikisha Kanaani salama. Hatuna haja ya kuogopa Watanzania, hatuna haja ya kuwa na hofu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli italichukua muda kidogo kumuita hayati ama kumuita marehemu, lakini ni dhahiri alitimiza yaliyompasa, na sasa Mama Samia anachukua hiyo nafasi kwa ujasiri kabisa. Mheshimiwa Spika, naamini atatufikisha salama. Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi, nimalizie. Ndugu zangu wa Tanzania, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 14:13, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa, wapate kupumzika baada ya taabu zao. Taabu duniani huwa ziko nyingi, lakini naamini Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekufa katika Bwana na atapewa pumziko analostahili. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa fursa hii. Niwape pole sana Watanzania wote, niwape pole sana familia ya marehemu, niwape pole sana ndugu zake, watoto wake, mke wake mahususi kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, nikupe pole na wewe, maana ulikuwa unafanya kazi naye kwa karibu sana kama kiongozi mwenzako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pole sana mama yetu.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, pole sana na poleni ndugu zangu waheshimiwa wabunge kwa hili lililotupata. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kwa kifupi naomba nimkaribishe Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, ndugu yetu Zuberi Ali Maulid kwa salamu fupi. Karibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Job Yustino Ndugai, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa Naibu Spika Mheshimiwa Tulia Ackson, waheshimiwa viongozi mbalimbali ambao mpo hapa, waheshimiwa wabunge na watendaji wote wa Bunge na wananchi ambao wamebahatika kuwepo pamoja nasi. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na taadhima, mimi naomba nizungumze machache sana kwa sababu ya uchache wa muda ambao tunao. Mheshimiwa marehemu Dr. John Pombe Magufuli, Mheshimiwa Spika, mimi na wewe ni mashahidi kwa sababu kwa bahati nzuri tulibahatika kuanza pamoja bunge tukiwa wabunge kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukamkuta huyu mwenzetu yeye tayari ameshatumikia kipindi kimoja cha ubunge, na tulipoingia sisi alikuwa ni waziri wa ujenzi. Mheshimiwa, kipindi hicho chote mpaka leo, tokea akiwa waziri katika sekta mbalimbali alizopangiwa, lakini mpaka alipoishia kuwa rais, sote ni mashahidi kwamba mpendwa wetu huyu alikuwa ni mtu wa watu, pamoja na ile hali ambayo watu walikuwa wanamuona kidogo mkali, lakini alikuwa mtu wa watu, na ushahidi ni yale ambayo ameyasimamia na kuyafanya katika uhai wake. Katika kipindi kifupi hiki cha miaka 5 labda na miezi 3 au 4 ambayo amekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano, kuna badiliko kubwa sana kwenye taifa letu ambalo halihitaji hata kusomeshwa, kwa sababu kila mwenye macho ataliona mwenyewe. Kutakuwa na ushahidi wa kitu chochote na dalili zipo nyingi sana. Huyu alikuwa ni mtu wa watu. Katika kifo, kila anapopita umati ambao unakusanyika kwa ajili ya kusherehekea yale ambayo aliyasimamia, lakini katika uhai wake hivyo hivyo, akipita njiani watu walikuwa wanamsimamisha njiani, na alikuwa anatoa neno la matumaini na kutatua matatizo hapo hapo barabarani anapokuwa anazungumza na watu. Hayo yote kwa umoja wake, Mheshimiwa Spika, ni ushahidi kwamba huyu alikuwa ni uchaguzi wa Mungu kwa Watanzania. Mungu alipenda tuwe naye huyu kiongozi. Lakini haishii hapo. Kiongozi huyu pamoja na uongozi wake mzuri alikuwa ni mwalimu. Sio mwalimu kwa maana ya ualimu wa shule, lakini mwalimu kwa maana ya viongozi ambao amefanya nao kazi. Na ndio hapo ambapo baadhi yetu tunapata matumaini kwamba wengi tulioachwa tukiwa na dhamira safi kabisa tutaweza kuyaendeleza yale ambayo alianzisha, lakini pia tutaweza kubuni mengine mazuri kwa kuiga mifano yake yeye ya ubunifu, na nchi yetu hii itafika mbali sana. Amekuwa akisisitiza nchi yetu ni tajiri, lakini katika utajiri wa nchi yetu sote tumekuwa mashahidi. Yeye hakuwa miongoni mwa waliokuwa na hamu ya kujitajirisha yeye nafsi yake, lakini alikuwa akifanya kwa vitendo na akitoa kauli kwamba nimejitolea kwa ajili ya Watanzania, na ushahidi upo mwingi sana. Kwa sababu hatuna muda ya kumwelezea mazuri ni mengi sana huyu mheshimiwa wetu, mimi naomba nimalizie, Mheshimiwa Spika, kwa kumwombea dua, na dua yenyewe tumuombe Mwenyezi Mungu amjalie makazi mema huyu ndugu yetu, lakini tuwaombe Watanzania wote kwa umoja wetu tuendelee kumwombea huyu kiongozi wetu. Huyu ni mfano na nuru ambayo imezimika kabla ya wakati wake, lakini Mwenyezi Mungu amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa maana ya kwamba sote tupo katika safari ya kuelekea huko alikotangulia mwenzetu. Muhimu zaidi kwa wakati huu ni dua, dua pamoja na kumsamehe kwa wale ambao amewakwaza. Mheshimiwa Magufuli alikuwa binadamu, bila shaka wako wachache ambao kwa namna moja au nyingine walikwazwa na maamuzi yake, basi hata wao tunawaomba wamsamehe ili sasa tumwezeshe huyu mwenzetu apokelewe huko aweze kukaa katika mazingira yaliyo bora zaidi. Mheshimiwa Spika, mimi naomba niishie hapo ili tuweze kwenda kuendelea na ratiba nyingine. Nashukuru sana Mheshimiwa, nashukuru sana.
Sana. Asante sana Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, kwa niaba ya Baraza la Wawakilishi Zanzibar. Sasa moja kwa moja kwa heshima na taadhima nimkaribishe Mheshimiwa Waziri Mkuu na yeye kwa kifupi sana aweze kuzungumza na hadhara hii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu sana.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mheshimiwa Job Ndugai, Spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, watumishi wote wa Bunge mlioko hapa na wote ambao tumekutana hapa. Kwa kweli mimi sina kubwa la kusema. Walionitangulia wamezungumza mengi ya kidini, lakini pia hata wasifu wa kiongozi wetu ambaye leo amelala hapa mbele yetu. Binafsi inanipa shida kusema kiongozi wetu akiwa hapa, kwa sababu wakati wote naona kama vile anazungumza na mie, ananipigia simu, maagizo. Kwa hiyo inanipa shida kidogo, naomba mnivumilie. Ni siku ngumu kwetu sote, waheshimiwa wabunge. Tunatambua namna ambavyo tumefanya naye kazi Mheshimiwa Dkt. John Pombe Magufuli. Tunatambua namna ambavyo ameweka alama kwenye majimbo yetu, kwenye vijiji, kata, hata halmashauri na mikoa. Kila mmoja hapa na namna ya kumweleza rais wetu ambaye leo ametutangulia mbele za haki, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Tukianza kueleza hapa hatutamaliza. Mambo mema mengi ameyafanya, na ushahidi hata wananchi wetu ambao tunawaongoza kwenye majimbo wanaonyesha huko mjini. Tumeona Dar es Salaam siku zote mbili, tumeona Dodoma jana mpaka usiku, hata asubuhi hii, na bado tutaona. Tunachokifanya leo hapa sote ni kumwombea. Najua nchi nzima imegubikwa na huzuni, Afrika Mashariki, nchi za SADC, Afrika, kwa sababu kiongozi wetu alikuwa ni sehemu ya viongozi wa nchi kwenye bara letu la Afrika. Huzuni hii sio sisi tu, na ndio kwa sababu leo tutashuhudia viongozi wa nchi 17 wako pale uwanjani. Hii ni dalili kwamba kiongozi wetu anakumbukwa kwa mema aliyotenda. Jukumu letu kubwa ni kumwombea, na kwa kuwa tunamlaza tarehe 26 kwenye nyumba yake ya milele, tuendelee pia kumwombea. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mapema peponi, amina. Waheshimiwa wabunge wenzangu, leo tumepata fursa ya kuja kushuhudia hapa. Hii ni nafasi pekee na ni heshima kubwa kwa uzoefu tuliopata Dar es Salaam kwa siku mbili. Watu ni wengi mno, na waheshimiwa wabunge tusingeweza kupata nafasi hapo, kwa sababu pia hata ratiba tumeibadilisha kidogo baada ya kuona matamanio ni makubwa. Kuanzia jana utaratibu wa kumwaga tumeubadilisha ili kila mmoja aweze angalau kuona angalau jeneza, kwa kufika pale kupata sala, lakini baadaye badala ya kwenda kuangalia na kuaga kwa kumwangalia, tutakachokifanya ni kuzungusha mwili angalau mara mbili tatu uwanjani, halafu baadaye tutapita kwenye mitaa maarufu ili angalau walio wengi wapate nafasi. Tumeshuhudia watoto wadogo wa umri wa kati mpaka wazee. Tukiruhusu kila mmoja kwenda pale hatutamudu, kwa sababu familia imetutaka mwili huu ulale siku ya tarehe 26. Kwa ratiba hiyo tutaifanya hapa Dodoma, kesho tutakuwa Zanzibar, kesho kutwa tutakuwa jiji la Mwanza, siku inayofuata tutakuwa Chato siku nzima, na hatimaye tarehe 26 tutamlaza pale nyumbani Chato. Waheshimiwa wabunge, tuna jambo kubwa la dua. Leo tuko naye hapa, ametangulia mbele za haki. Mama yake mzazi yuko kitandani kwa miaka miwili. Tuwaombee wote wawili, mama apate nguvu ainuke, naye pia alazwe mahala pema. Mheshimiwa Spika, mimi naona nizungumze hayo. Asante sana kwa kunisikiliza.
Waziri Mkuu, asante sana kwa maneno haya ya faraja. Tunashukuru tena serikali kwa kutupatia fursa hii katika ratiba iliyo ngumu sana, ambapo mpendwa wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli tumeweza kuwa naye hapa japo kwa muda mfupi. Ingependeza sana tungepata nafasi kwa waheshimiwa wabunge kadhaa kuweza kusema leo mbele yetu, lakini haitawezekana kwa sababu ya muda. Lakini waheshimiwa wabunge, tumetenga tarehe 30, siku tutakayoanza bunge hapa, tutakuwa na program maalum ambayo tutafanya shughuli hiyo ndani ya ukumbi wa bunge ambapo tutakuwa na azimio maalum. Tunashukuru kwa heshima hii kwa sababu Mheshimiwa Rais wetu katika historia ya maisha yake kwa miaka 26 amepita kwenye lango lile la Msekwa au lango hili hapa alipolala mbele hapa. Miaka 26 katika maisha ya mwanadamu si haba. Ni sehemu ya jumuiya hii tangu mwaka 1995, akija hapa mara kwa mara kama mbunge, kama naibu waziri, kama waziri na kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo leo ni siku ya huzuni kubwa na majonzi makubwa hapa bungeni, kwa sababu ni kweli kabisa tumefiwa na mwenzetu, tumehemewa, tumechanganyikiwa. Watanzania wanalia, wamekata tamaa, lakini sisi wabunge tunasema asante Mungu kwa maisha ya John Pombe Joseph Magufuli ambaye aliishi siku zote kwa kumtanguliza Mungu mbele. Asante Mungu kwa kumpa fursa ya kufanya kazi na Magufuli, kunipa fursa ya kufanya kazi na Magufuli. Kwa miaka 20 ambayo nimekuwa hapa bungeni, nimefanya naye kazi kwa karibu kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, nilimfahamu vizuri kama kiongozi wangu. Lakini safari leo imetimia na mwendo ameumaliza. Rafiki yangu John, leo umelala hapa kimya mbele yetu. Ulikuwa ukinieleza kuhusu Tanzania unayoitaka, na mimi na wabunge wenzangu wajibu wetu ilikuwa ni kukuunga mkono kwa kutunga sheria, kwa kupitisha bajeti zitakazowezesha ndoto hizo kuweza kutimilika, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri kwa serikali kwa kila nyanja, ushauri ambao ni wa kuwezesha na kufanikisha. Hatukufanya kazi ya kupinga ili yasifanikiwe, hapana. Tulikuunga mkono mwanzo mwisho. Nakumbuka mwaka jana 2020 mapema ulikuwa mtani wangu, tukawa tunazungumza kwa simu, sikumbuka kama mazungumzo gani, lakini uliishia kuniuliza hivi, Job, ukifa utazikwa wapi? Nikakwambia mimi nikifa nitazikwa Kongwa. Akaniuliza, na mimi nikifa? Nikamwambia ukifa tunakuzika Ugogoni, kwa sababu kwanza umetupa heshima kubwa sana kufanya makao makuu Dodoma, kwa hiyo tutakuzika kwenye mji wako wa Dodoma. Lakini la pili, mimi nina sheria hapa mkononi ya mazishi ya viongozi, kwa hiyo wewe bwana Dodoma utoki, na mimi na bunge tutahakikisha tunakuzika Dodoma. Akasema koma kabisa, uishie hapo hapo, mimi nitazikwa Chato. Na safari moja alikuja hapa na Mheshimiwa Lukuvi kwenye kuzindua nyumba za National Housing, ilikuwa eneo la kuzika viongozi liko pale Chimwaga karibu na University of Dodoma, akawarudishia Wagogo ardhi yao hiyo baada ya kuzika viongozi pale. Yaani alihakikisha kwamba safari yake ni ya kuelekea Chato kuzikwa. Nashukuru sana serikali kwa kutimiliza jambo ambalo ni ndoto yake yeye mwenyewe. John, ulikuwa ni mtu mwema ambaye umepanda mbegu, ulikuwa mpanzi kama yule mpanzi wa kwenye Biblia. Naamini mbegu uliyopanda imedondoka kwenye udongo mzuri. Umepanda mabarabara ya lami kila kona ya nchi yetu. Umepanda mbegu ya madaraja ambayo hatukuamini kama tutayaweza. Umejenga masoko, na hapa Dodoma soko moja ukaliitia jina la mimi ndugu yako, soko la Ndugai. Umefanya mengi, umejenga meli, umejenga viwanja vya ndege, umepanda mbegu, umejenga treni ya mwendo wa kisasa SGR.
Unaendelea kujenga bwawa kubwa, bwawa la Mwalimu Nyerere kule Stiegler's Gorge. Umejenga viwanda, umejenga mashule, umejenga vyuo, umejenga vituo vya afya, umejenga mahospitali, umejenga, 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 umejenga hospitali za rufaa, umejenga Magufuli. Hiyo ilikuwa ni mbegu uliyokuwa ukipanda. Naamini mbegu hiyo imeanguka kwenye udongo mzuri. Sisi wa Tanzania tutaendelea kuikuza mbegu hiyo na kuhakikisha inamea na kuzaa matunda zaidi na zaidi. Na yako mengine yasiyoonekana kwa macho pia ni mbegu umepanda. Umepanda uwajibikaji zaidi katika serikali, umepanda utii katika nchi, umepanda uchapakazi, umepanda uzalendo katika nchi yetu, ubunifu, matumizi mazuri ya fedha za serikali, na wale ambao hawakufanya vizuri uliwatumbua bila kupepesa macho. Sasa iko hadithi ya wale nyani ambao walikuwa wanashambulia shamba la mkulima la mahindi, wakifurahi sana mahindi yanapokuwa yameiva, basi wanashambulia, wanavuna, wanakula. Walipopata habari kwamba mwenye shamba amefariki, wale nyani walifurahi sana. Naamini katika nchi yetu na nyani wa aina hiyo hawakosekani. Lakini wakasahau mwaka uliofuata, wakati wa mavuno, wakati wa mahindi kuiva, nyani wale wakarudi kule shambani wakale mahindi. Wakasahau kwamba mwenye shamba alifariki mwaka jana, kwa hiyo hapakuwa na mahindi ya kula. Ndio wakaanza kukaa na kusikitika. Naamini mwenye shamba amefariki, lakini sisi hatutakuwa wale ngedere ambao tutadhani sasa kwamba mambo sasa ni tunavyotaka. Wabunge wenzangu, tumeondokewa na kiongozi. Tazama Watanzania wanavyolia kila mahali. Na tukumbuke alipokuja mara ya mwisho hapa bungeni Novemba 2020 akitoa hotuba yake ya mtazamo wake wa miaka 5 inayokuja. Hotuba ile ni usia kwetu sisi bunge, ambayo ni vizuri tukaitumia kwa miaka 5 inayokuja. Rafiki yetu JPM, umeweza kuhamisha makao makuu kutoka Dar es Salaam kuja Dodoma. Naamini hili litaendelezwa na serikali inayofuata. Ni jambo kubwa sana lilishindikana miaka yote, likawezekana wakati wako. Tunaamini kabisa Dodoma itaendelea kuwa ni makao makuu ya nchi yetu. Na nilimwambia wakati huo, Mheshimiwa, umesema habari ya Dodoma, lakini Mungu ni Mungu. Mungu anaweza kuchukua wakati wowote. Kwa hiyo nikamwambia tutunge sheria. Akasema sawa kabisa. Tukatunga sheria ya kwamba Dodoma ndiyo makao makuu ya nchi yetu. Hilo nalo tulibebe wa Tanzania, tuhakikishe hili nalo linakamilika kwa kuhakikisha bomba la maji ya kutoka Ziwa Victoria yanafika hapa Dodoma, tuhakikishe ring road za Dodoma zinakamilika, tuhakikishe uwanja wa Msalato unajengwa na mengine yote ya kufanya mji huu kuwa kweli ni makao makuu kama ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu Magufuli ilivyokuwa. Nimalizie kwa kusema asante Mungu kwa kutupatia Samia. Tunaomba umpe siha njema, awe hodari, mwenye subira, awe mstahamilivu, pia usimpungukie hekima. Na sisi wabunge tunaahidi kusimama na Mama Samia, iwe jua iwe mvua. Ulisema mara kwa mara Mheshimiwa Magufuli kwamba wewe umesacrifice maisha yako kwa ajili ya Watanzania, na kweli leo umelala mbele yetu hapa. John rafiki yangu, John ndugu yangu, kiongozi wangu, mtani wangu, kalale salama John. Wabunge tutakuenzi kwa kuchapa kazi zaidi. Mama Janet Magufuli na familia, poleni. Tusisahau kumtanguliza Mungu mbele kama alivyotufundisha siku zote. Raha ya milele umpe Bwana, mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Tuonane paradiso, tuonane paradiso,
Tuonane paradiso kwenye mji wa raha, naye Joni tutamwona paradiso, tukifika kwa furaha tutaimba oh, haleluya amen. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha. Naye Joni tutamwona, Magufuli tutamwona.